Nazo muda mrefu.
Nilisema narejeeni kwenye interview zangu za nyuma.
kwamba
Na isitoshe wiki mbili iliyopita Ali aliposti yuko mchezaji anacheza mafanya mazoezi Simba, lakini mchezaji wao aliposti. Mimi nimecomment, nendeni pale nikamwambia Ali wa kwanza niliyozungumza kwamba viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wamekwenda Wydad, wamekwenda Wydad. Mimi maana yake kuna mtu pia alikuwa alifanyaje football, kuna watu influencer mkubwa niliyezungumza wa kwanza nchi. Kama kuna mtu yote anaweza kukataa aje mimi. Wewe. Sasa nilifikiri leo waandishi wa habari mngekuja mkanipongeza mkasema Mikoi Kisugu ni influencer ambaye unapata taarifa kuliko ni mtu yote wa kwanza kwenye mpira nchi.
Taarifa za
Ngoja tulia. Nilifanya interview na wewe na nilisema viongozi wa Yanga wamekwenda Wydad kumhitaji Sele. Hawa waliompiga kelele ya Sele, hawa mainfluencer wa Yanga wakanitukana, ushahidi nao kwenye simu yangu, wakasema haiwezekani timu kubwa kama Yanga kumsajili mchezaji kama Sele. Kwa nini hamnipongezi?
Hongera.
Eh?
Hongera.
Ngoja Singano, nakujua. Nakujua kwamba wewe Yanga, afadhali wewe mdogo wangu Azam, nakujua. Kwanza kabla haya mnipongeze, baadaye tupige story nyingine na mwambie Watanzania Mikoi Kisugu akizungumza anazungumza ukweli, mpongezeni.
Ulijua taarifa za Selemani kwenda Yanga ulikuwa nazo muda mrefu?
Nilisema.
Ulikuwa
Waambie mchezaji yule sema ni mwalimu, my friends wa Yanga wakanitukana. Maana yake my friends wa Yanga wapati data za mpira kwenye nchi wanalopoka.
Ina maana Kisugu taarifa
Tulia wewe, mimi mkubwa. Leo natamba mimi mkubwa. Maana yake nini? Maana yake mimi nilizungumza swala la Selemani Mwalimu kuhitajika na Yanga. My friends wa Yanga walinitukana. Mmoja mdogo wangu bora angebaki na kazi yake ya kushona viatu kuliko ni kuingilia huko.
Kisugu,
tulia kwanza. Kwanza niwapongeze Dar es Salaam Young Africans. Wamepata mchezaji mzuri.
Wewe unawapongeza Yanga?
Na mimi niliwahi kukiri katika vyombo vya habari, moja katika wachezaji wazao mzuri ni Selemani Mwalimu.
Mwalimu.
Lakini niseme kuna usajili wa mpira na kuna siasa za mpira.
Maana yake
niwapongeze viongozi wa Simba kwa sababu hawana siasa za mpira, wanafanya usajili wa mpira. Leo hii unapokwenda kufanya usajili registration, unapokwenda kusajili namba 9 zaidi ya 7 wa 8, maana yake usajili huo si usajili wa mpira, usajili wa siasa. Sisi tunapoamua kusajili, kwanza tunasajili kutokana na matakwa ya mwalimu, namna ambavyo afanyaje alivyotaka timu yake iweje. Hizi siasa za mpira si tulizifanya huko nyuma tukaziacha. Niwakumbushe kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Victor Costa na Mpoka Nyumba. Tunacheza mashindano ya Afrika Mashariki Zanzibar. Kama sio Afrika Mashariki basi hata kwa muungano Zanzibar. Dar es Salaam Young Africans wakaja wakampola Victor Costa. Anatoka Zanzibar akaandikwa namba 5 mgongoni, hapo kaandikwa Malinzi. Jamani. Hawa nyinyi waandishi wa habari wakati huo bado waandishi wa habari waliokuwepo wakawa wanamsubiri Victor Costa na Mpoka Nyumba pale Jangwani. Simba wanafanya mazoezi Polisi Messi hapo Kurasini. Wewe wakati huo bado. Matokeo yake Victor Costa na Mpoka Nyumba akaonekana Kurasini Jangwani akufanyaje? Hizo zilikuwa siasa za nini? Za mpira. Kwa kadri dunia inavyokwenda lazima mabadiliko yanatakiwa yafanyeje? Yawepo. Simba tumetoka kwenye siasa za mpira, tumesimama kwenye mpira halisi. Na ndio maana tumekuwa watetezi wa kweli. Wacha Singano kuna sehemu nipite alafu nikupe nafasi ya kuuliza maswali. Mpaka jana saa 3:30 Selemani Mwalimu yuko kambini kwa Simba, lakini yuko kwa mkopo.
Jana saa 3:30 usiku Selemani Mwalimu yuko kambini kwa Simba, lakini yuko kwa nini? Kwa mkopo. Wenye mchezaji wao Wydad wameamua kumuuza. Wakawambia Simba Sports, huyu mchezaji tunaamua kumuuza moja kwa moja, leteni ofa yenu. Simba wakapeleka ofa dola 100,000. Wydad wakaambia dola 100,000 hii ndogo, ongezeni pesa. Simba wakasema tutaweka dola 120,000. Wakasema ofa hii ndogo, tunataka dola 200,000. Simba wao kwa mtazamo wao, management ya Simba, dola 200,000 kutokana na namna ambavyo wachezaji walivyomuona wao, wakaona thamani hiyo haipo. Unapokwenda kuzungumzia dola 200,000 unakwenda kuzungumzia zaidi ya milioni 500 na something. Sisi tunaamini ubora wa Selemani Mwalimu, hatuukatai. Tunaamini Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri, hakuna anayefanyaje aniyekataa, lakini pia tunaamini thamani hiyo ya milioni 500 kwetu haikufika kwenye hiyo thamani. Na ndio maana nikasema kuna usajili wa mpira na kuna siasa.
Lakini unaonekana kuumia sana Mikoi.
Unanisemea mimi siwezi kuumia kwa sababu Singano nilijua mapema na nilizungumza na umiaje jambo ambalo mimi tayari nalijua. Na umiaje wakati mimi jambo nalijua? Au sikuwahi kuzungumza haya?
Sele yule Jangwani.
Yes, this is football.
Mambo shwari kabisa Jangwani.
Mimi namtakia heri na fanaka na namuombea akafanya kazi yake nzuri huko aendako.
Uzuri kwenye dabi kesho yupo, kwa hiyo
Yes, jambo jema. Kumbuka Selemani Mwalimu tunaye, goli lake lilikataliwa Zanzibar. Lakini wakati goli lake lilikataliwa Zanzibar, Simba tulikuwa na kikosi. Swali moja tu dogo. First 11 wakati anaingia Selemani Mwalimu anaingia Simba. Mechi ya Simba na Yanga Zanzibar, alianza kwenye first 11. Alitokea wapi? Huyo ambaye alianza kucheza kabla ya Sele, Simba yupo hayupo? This is football.
Eh?
Yes.
Mashabiki wa Simba wanaonekana kushtushwa na hii taarifa.
Yes.
Wanarudi kwa viongozi wao, wanawalaumu viongozi kwamba hii haijakaa sawa.
Singano
Viongozi watupe majibu.
wako sahihi, Wako sahihi. Mashabiki wanaolalamikia viongozi wao wako sahihi. Lakini pia wako mashabiki wanaowapongeza viongozi wao kwa maamuzi haya. Tulia kwanza Singano. Ngoja Singano. Siku zote kuna sehemu mbili. Kuna watu walikuwa wanamhitaji Selemani Mwalimu Simba na kuna watu walikuwa hawamhitaji Selemani Mwalimu Simba. Ndio. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanamhitaji wana haki ya kulaumu nini? Uongozi. Na wale watu ambao walikuwa hawamhitaji wana haki ya kufurahi kuona namna ambavyo Selemani amefanyaje? Ameondoka. Labda mimi nikupe mfano. Mimi na message kwenye simu.
Inasemaje? Mikoa hiyo.
Message inasema, sitaki kumtaja huyo mtu.
Message inasema
alifanya interview akasema Selemani Mwalimu simhitaji kwenye nini? Kwenye Simba. Ni striker wa kawaida, mshabiki wa Simba, influencer mkubwa huyo. Amefanya interview. Management ya Selemani Mwalimu, wewe lete simu. Management ya Selemani Mwalimu ikasema, Kisugu vipi, ongea na huyu. Mbona anampa maneno makali mchezaji? Maana yake kuna mtu pia alikuwa alifanyaje?
Anamkataa.
Anamkataa. This is football. Kuna watu watakukubali na kuna watu watafanyaje? Watakukataa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninachozungumza Singano, kwanza ni kumpongeza Selemani kwa maamuzi yake ya kumtakia heri na fanaka huko aendako. Najua kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameumia. Najua kuna mashabiki wa Simba pia wamefurahia. This is football. Tutakutana kesho Zanzibar na inshallah tiketi ninayo ya kwenda Zanzibar.
Mpaka hivi sasa nje ya uwanja ni kama Yanga anaongoza sasa.
Inawezekana kwa mtazamo wako, lakini Singano, andaa akili yako kisaikolojia. Sijawahi kubabaika kwenye maneno. Na inawezekana jambo hili alikufanyika kwa bahati mbaya. Huwezi ukauzuia moto ambao unaamini unachanganya kwa sababu ya maji kikombe kimoja.
Wako mashabiki wa Simba wa Yanga niliwahi kuwasikia wakalalamika viongozi wao wanafiki, wamesema Ngoja tulia na klipu nazo.
Wapo? Wanasema